Hey, mambo vipi? Naitwa Ramadhani. Pindi iliyopita nilikuwa naelezea kuhusu hii menu hapa juu, ila niligusia kidogo hapa kwenye menu. Nikasema kwamba kuna vitu vitatu vya kuzingatia sana, ambao ni layers, options na tools. Leo nitazungumzia kuhusu hapa kwenye file. Unapofungua Photoshop yako na kuangalia kama iko sahihi kwa vitu ambavyo nilivyosema, kuangalia kama layer ipo, layers, option na tools, kila kitu kipo sawa. Ili uanze kufanya sasa kazi yako, lazima uje kwenye file. Ukishabonyeza kwenye file, kama kazi ni mpya kabisa, utakuja hapa kwenye new. Ukishakuja kwenye new hapa, uta click mara moja. Ukisha click mara moja, kitu cha kwanza cha kufanya, unatakiwa uandike kazi ambayo unaoifanya, labda kama ni business card au flyers au brochure, mathalan flyers au poster. Utaandika hapa poster. Kitu cha pili, unakuja kwenye vipimo, utaangalia kwamba size ya kipimo ni size gani, size ya hiyo poster ambayo unaifanya ni size gani. Ukija hapa kwenye custom, kuna vitu vingi, kuna default Photoshop size, US paper, international paper, photo, web, mobile device na film. Leo nitazungumzia kuhusu hapa kwenye international paper. Hapa kwenye international paper, ukibonyeza hapa kwenye international paper utaona kuna vipimo vingi, kuna A4. Ukibonyeza hapa kwenye hii icon hapa, maana yake inakuonyesha kwamba kuna vitu vingine ndani ambavyo vimejificha. Kwa ukibonyeza hapa utaona kuna A4, A6, A5, A3, B5, B4, B3, C6, C5, C4 na BL. Japo kuna vingine unaweza hata usishughulike navyo. Kwa mfano sasa hiyo posta yako labda ni A4, maanake ukija hapa utabonyeza kwenye A4 utakuweka okay. Kama hiyo size yako ni A6, utakuja kwenye A6, utabonyeza A6, utakuja utaweka okay. Kama hiyo size yako ni A5 au A3 vile vile au B5, utabonyeza B5 then utaweka okay. Hivyo ndivyo inavyokwenda. Hizi ni size ambazo tayari zimeshawekwa tayari, zimeshapimwa. Kwa hiyo ukichagua tu yenyewe inakuja. Japokuwa unaweza ukaweka settings zako mwenyewe kwa kile kitu kwa kutokana na kazi ambayo unaifanya. Ila kwa leo nataka tuzungumzie sana kwenye hicho kitu hapa kwenye hii international paper. Kwenye international paper kuna vipimo ambavyo tayari vipo vimeshaorodheshwa na vishasetiwa. Kwa ukibonyeza A6 tayari itajipanga hapo size ya width na height, amini upana na urefu. Kama ukibonyeza A3 pia itakuja size ya upana na urefu, kisha unaweka okay. Okay, baada ya kuja kitu kama hichi hapa ndipo unapoweza sasa kuanza kudesign kazi yako. Leo sintofundisha kuhusu kudesign, ila nilikuwa nataka nikuelekeze tu namna ambavyo unaweza ukafungua new document na kuweka vipimo vya international paper. Ni rahisi, unakuja kwenye file, new, unakuja kwenye international paper. Hata kama inakuwa haiko hivi, labda ipo kwenye custom, wewe utaitafuta international paper, utatafuta size ambayo unahitaji, kama ni A4, ni A6, ni A5, A3.